Michuano ya Ndondo Cup kwa mwaka 2023 imemalizika kwa timu ya Madenge kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kibangu Rangers. Lakini taarifa ikufikia kwamba hii ni mara ya pili mfululizo kwa Madenge kupata ubingwa wa Ndondo Cup. Hivyo wanaandika historia ya kuendelea kutawala michuano hii. Baada ya ushindi huo, sherehe za ubingwa zilifanyika na hivi ndivyo ilivyokuwa. Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA alikabidhi zawadi pamoja na damned check ya shilingi milioni 30 kwa bingwa ambao ni Madenge.
Kumvisha medali na viongozi waadilifu kabisa. Jukwaa limependeza, medali zinagawiwa pale kwa maafisa wa CRDB, mkurugenzi wa biashara Clouds Media Group, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo, kaka yetu. Yes. Baada ya Kibangu, yes. Hao ni Kibangu Rangers. Kumbuka fainali msimu huu imekutanisha timu ambazo zote zinatoka eneo moja kama za kucheza. Yes. Kuna mtu ananinong'oneza ananiambia mjini posta bwana. Zoezi na zawadi inaendelea. Kibangu mshindi wa pili 2023 Ndondo Cup. Pana furaha nyingi, tabasamu zito kabisa. Zungusha t-shirt yako tena, zungusha na pale yetu. Yes, shilingi 20 milioni. Yes, zoezi la picha na hundi ya shilingi milioni 20 wakiwa mbele ya uongozi. Picha ya kumbukumbu fainali kubwa kama hii ndege kile kipaji tu cha kuokoa maisha pia hata hospitali zetu mama okoa maisha ya mama na kichanga. Sadaka Sports Management, sadaka tunayo hapa, lakini pia na wengineo wote itifaki imezingatiwa. Yes, zoezi la kuvalishwa medali